Kurasa.
Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Katibu Mkuu Wizara ya Sheria na Katiba Profesa Sifuni Mchome amewaasa wananchi mkoani Njombe kuachana na vitendo mbalimbali vinavyokiuka sheria ikiwemo ukatili, matukio ya ubakaji, kulawiti na migogoro ya ardhi ili kwenda na mabadiliko ya kasi ya kimageuzi ya uchumi wa kati. Profesa Mchome amesema kama wizara, masuala ya matukio ya ubakaji na ulawiti wa watoto yanayotokea mkoani Njombe wamekuwa wakiyasikia, ambapo amewataka wananchi wake kuchukua hatua.
Pia niwaombe kwamba masuala haya tunayasikia mengi kuhusu watoto pia, na kwamba sasa mkoa wa Njombe na wananchi wake wa Njombe wawe wanajitathmini pia kuangalia kwamba vitu hivi vingine ambavyo vinafanyika dhidi ya watoto vinaachwa, na wale wote ambao wanafanya vitendo hivyo pia wanachukuliwa hatua kwa haraka, ili sasa tuende katika mwamko mwingine wa maendeleo. Nchi yetu inaelekea kuwa taifa la ulimwengu wa uchumi wa kati, uchumi wa watu walioendelea ikifika mwaka 2025.
Katibu tawala mkoa wa Njombe Katarina Revocat amesema kuundwa kwa kamati hiyo mkoani Njombe ni tarajio la mkoa kuona wananchi wanapata msaada wa karibu kuhusu sheria.
Jambo ambalo linahitajika sana kwenye jamii yetu, hasa kwa Njombe, kwa sababu mkoa wa Njombe ni mkoa wa chapakazi, ni mkoa ambao umebeba uchumi, sehemu kubwa ya uchumi wa nchi, ni mkoa ambao watu wake wasingependa kupoteza muda kwenye kuhangaika kutafuta haki.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wa wilaya ya Busega mkoani Simiyu wamesema maboresho ya vituo vya kutolea huduma za afya wilayani humo imeondolea kero iliyokuwa inawakabili, ambapo awali walikuwa wakilazimika kutembea hadi mkoani Mwanza kutafuta huduma hiyo. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wananchi wa wilaya ya Busega mkoani Simiyu wamesema kuboreshwa kwa vituo vya afya na zahanati wilayani humo imewarahisishia wagonjwa, wajawazito, wazee na watoto kupata matibabu pasipo vikwazo, tofauti na awali.
Katika huduma ya sasa na ya zamani, ya sasa ni bora kuliko ile ya zamani. Kwa sababu gani? Sasa hivi wahudumu yani wanatuhudumia vizuri bila hata bughudha yoyote ile. Huduma tunapata safi, kama unaumwa dawa safi, kila kitu ni safi. Tunaishukuru serikali kwa kutuongezea wahudumu pamoja na vifaa.
Sasa hivi tunapata huduma nzuri za mapema haraka haraka, mfano kama umeleta mjamzito anatibiwa haraka haraka, hata ukiwa na mgonjwa wako, yani huduma zinaenda haraka zaidi.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ajili ya fedha alizozitoa kwa ajili ya kuboresha kituo cha afya hiki. Kwa hiyo tunaendelea kumwombea kwamba azidi kuwa na moyo huo wa kuendelea kusaidia. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Mbunge amekuwa ni kichocheo kikubwa kwa ajili ya maendeleo ya Wanabusega. Amehangaika sana, ameomba pale na pale, lakini hatimaye Mheshimiwa Rais akawa amekubali kutoa fedha hizo.
Na huduma ya afya imezidi kuboreka, kwamba kina mama, watoto, wazee na watu wote wanapata huduma zote ikiwemo upasuaji na kila kitu ambacho kwa kweli tulikuwa hatuna. Na kwa nafasi ya pekee nimpongeze Mheshimiwa Rais. Tuliwaahidi wa Tanzania tuna madeni ya kuyalipa. Tuna mradi mkubwa wa maji unatarajiwa kuanza wakati wote mwezi wa 9. Mradi unaochukua maji pale Bukabire unapeleka maji Ngasamo na baadaye kwenye wilaya za mkoa wetu wa Simiyu. Na katika mradi ule vijiji 48 kati ya 59 vijiji vya Busega vinanufaika na mradi huo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Katika jitihada za kupambana na mapambano dhidi ya korona kwa kuhakikisha mazingira yanakuwa safi, chama cha Red Cross wilayani Kiteto mkoani Manyara kimekabidhi vifaa mbalimbali vya usafi kwa shule za msingi na sekondari katika wilaya hiyo. Akizungumza wakati wa kukabidhi vifaa hivyo, afisa mradi wa Red Cross Haruni Mvungi amesema chama hicho kimekuwa mdau mkubwa wa mazingira na katika kipindi cha mapambano ya korona, na ndiyo maana wametoa vifaa hivyo. Kwa upande wao, wanafunzi wa shule hizo wameshukuru msaada huo na kusema kwa sasa kutokana na mazingira ya kuwa machafu kutokana na kufungwa kwa shule, wana uhakika wa kuyarejesha katika hali ya kawaida.
Baada ya kufunga shule kwa muda wa miezi mitatu, mazingira bado hayajakaa vizuri. Kwa hiyo tumetoa vifaa mbalimbali ili viweze kuwasaidia kufanya usafi.
Muda mrefu tumekuwa na changamoto hiyo ya usafi. Niseme tu neno moja kwamba shule yetu sasa hivi imekuwa mpya na tunatarajia kwamba ishu ya usafi shuleni kwetu itakuwa ni endelevu.
Changamoto ambazo tulikuwa tunapambana nazo ni kwamba maslesha ni machache katika shule yetu, pia vifaa vya usafi havijitoshelezi.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Alikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata ndani ya Tinga nambari 1 kwa vijana, EATV.
Sa.